Nikiripotia KTN, jina langu ni Haman Kamariki.
Maswali mazito kutoka kwake Haman Kamariki. Je, rais atajibu yeye kwanza ama anataka bunge kulichapa kiboko? Tuangazie siasa. Kikundi cha vijana wa kizazi cha Gen Z kutoka kaunti mbalimbali nchini pamoja na wanaharakati wametoa wito kwa uongozi uliopo kuwajibika, kutekeleza katiba na kuheshimu haki za binadamu. Vijana hao wamelaumu uongozi ulioko mamlakani kwa kuendeleza maovu yanayoshuhudiwa kama utekaji nyara, mauaji ya kiholela, ukiukaji wa haki za kibinadamu miongoni mwa mengine. Noel Nabiswa anaarifu.
Huenda siasa za jadi za vijana kufuata wanasiasa maarufu walioko uongozini kwa muda zikazikwa kwenye kaburi la sahau, iwapo vijana hao watakuja pamoja na kuzindua mbinu mbadala ya uongozi, wakisema wamechoshwa na siasa za viongozi ambao wanajali masilahi yao tu.
Albert Omondi Ojwang, a teacher and political blogger, was killed in state custody. His death and the brutal repression that followed revealed the true face of a government more concerned with protecting the interests of a few than safeguarding the rights of its citizens.
Katika kongamano lao lililoandaliwa jijini Nairobi, nyimbo zinazolenga umuhimu wa kulinda katiba zilisheheni, huku wakiwakumbuka waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya mwaka wa 2024 na hivi majuzi. Vijana hao walisisitiza umuhimu wa kuwa na kiongozi ambaye atajali maslahi na haki ya Wakenya bila ubaguzi.
Tunataka uongozi ambao utatekeleza katiba. Tekeleza katiba, tekeleza.
Tekeleza.
Tunataka uongozi ambao utaheshimu watu wa Kenya. Tunataka uongozi ambao utapeleka Kenya yetu mbele. Na experience ambayo Ruto ako nayo, experience ya Moi, experience ya Kenyatta, ni experience ya wizi, ni experience ya uongo, ni experience ya kuua Wakenya.
Walitoa wito kwa vijana wenzao kujitokeza ili kuhakikisha wanapata uongozi wa uwazi unaotambua demokrasia na uwajibikaji.
That young people must not only be seen as future leaders, but recognized as leaders of now, shaping decision in governance, policy, and national agenda.
It's not in our place to rely on people when talking about a political alternative. Because as you've seen in the last 1 year, people come and change.
Ni mwamko mpya ambao hatima na chama ambacho kitatumika hakijulikani, lakini lengo lao kuu ni kupata uongozi mzuri, wakisema ni wakati wao wa kuleta mabadiliko. Noel Nabiswa, KTN, Nairobi.
Jaji Mkuu Martha Koome ametangaza kuwa mahakama ya juu imesuluhisha